Anapojifunua ndani ya moyo wa mtu huwa anampa utambulisho mpya. Mtu anapozaliwa mara ya pili anatambulishwa. Huu utambulisho haujawahi kuwepo hapo awali, hapo mwanzo. Tumefanyika kuwa ni viumbe vipya ambavyo havijawahi kuexist huko nyuma, havijawahi kuwepo. Tuko sawa sawa, wapendwa? Utambulisho wa mtu baada ya Mungu kujifunua ndani ya mtu kunamfanya mtu atambue ni jambo gani aliyokusudiwa hapa chini ya jua. Baada ya kupokea kipawa cha neema ya wokovu na utambulisho kufanyika ndani yako, lazima mtu atambue ni jambo gani lililokusudiwa kuwepo hapa chini ya jua. Mungu alipomtokea Musa kwenye Kutoka 3 na kujitambulisha kwake na kujifunua kwake, alimwambia kusudi la Musa kuwepo hapa chini ya jua, kwamba ulizaliwa ili uokoe wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Mungu alipomtokea Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 anasema, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilikutakasa, nilikufanya uwe nabii wa kimataifa. Mungu alipomtokea, Yesu alipomtokea Sauli wakati amepanga njama, akati anaelekea Dameski kufanya fitina za kukamata kanisa, watakatifu, watumishi wa Mungu, awafunge na wengine awaue kama ilivyokuwa kawaida yake. Akiwa njiani, Yesu Kristo alimtokea akajifunua kwake, akampa utambulisho. Hautaitwa Sauli bali utaitwa Paulo. Na wewe kilichokuleta hapa duniani utaenda kuhubiri jina langu kwa wafalme, kwa Wayahudi pamoja na watu wa mataifa. Kila aliyefunuliwa Kristo ndani yake amepokea utambulisho katika huyo Kristo Yesu. Tunatambulika kupitia Kristo Yesu, lakini utambulisho huo tuliotambulishwa nao ndani yetu umetufanya sisi tuyajue yale yaliyotufanya sisi tuumbwe na kuwepo.